Tunatoa hii elimu ya sheria kwa umma kupitia runinga, redio, tunafanya semina na warsha mbalimbali kwa wadau wetu mbalimbali. Sasa tunapotekeleza haya majukumu yetu, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, huwa tunawahusisha wadau wetu mbalimbali ili kuhakikisha kwamba hayo maboresho ya sheria yanakidhi na kuakisi maslahi ya wadau wetu. Karibu sana Mheshimiwa.
Mimi nashukuru sana. Kwanza na mimi mwenyewe niwapongeze Tume ya Kurekebisha Sheria.
Asante.
Kwa sababu mmekuwa na mchango mkubwa. Mmekuwa na mchango mkubwa na naamini ninyi ni wasikilizaji zaidi wa maoni ya Watanzania.
Kabisa.
Na moja ya maeneo ambayo nadhani mtakuwa na mchango mkubwa sana ni yale mambo ambayo wananchi wanaona kwamba kwa nini haya yasibadilishwe, yasifanyike hivi, ikiwemo ile sheria ya ndoa ambayo watu wamepiga makelele sana, wanazungumza, mtoto anamaliza shule ya miaka 15 anakaa nyumbani, akienda kuolewa watu waambiwa kwamba ni mwanafunzi. Lakini nadhani serikali inakuja kwenye mfumo mzuri wa elimu ya msingi anze la kwanza mpaka kidato cha 4. Lakini kunakuwa na mambo unaona, umeona hapo wanakuja hapa wazee, atakuja hapa mtu mambo ya mirathi, na tuna malalamiko mengi sana ambao viongozi tunapoenda kwenye kuonana na wananchi yanajitokeza. Kwa mimi naamini kwamba tume mkiendelea kukutana na makundi ya wananchi mtakuwa na msaada mkubwa sana kwenye maboresho mbalimbali ya sheria zetu. Na mimi niwaombe sana, kwa sababu mko hapa, si mbaya sana maafisa wako akawa wanatupita kwenye baadhi ya mabanda ambayo mnajua haya ni mabanda ya wadau, wananchi waweze kufahamu. Na kwenye matukio yanayokutanisha watu wengi kama haya ambayo ni matukio ya watu wa kawaida, wakulima wa kawaida, wafugaji wa kawaida, wajasiriamali wa kawaida, wanakutana vitu vingi sana ambavyo hajui aanzie wapi.
Sahihi.
Sasa akija hapa na tukiposition banda vizuri, watu wakija hapa na wanapata mwanga.
Sahihi.
Na mkifanya vipindi inasaidia vya radio, local radio, television inasaidia.
Sahihi.
Na mimi pia nitumie nafasi hii kuwakaribisha kwenye maonyesho ya SIDO kitaifa yatakayofanyika mkoa wa Njombe kuanzia tarehe 23 mwezi wa 10 mpaka tarehe 31, na tunategemea Mheshimiwa Makamu wa Rais Dr. Philip Mpango afunge na moja ya makamu wa rais wa Zanzibar aweze kufungua. Lakini naamini kwamba feasibility yenu pale itaweza kusaidia wananchi wengi kuweza kuwafikia, na naamini mtakapokuja kwenye maonyesho Njombe tutaona baadhi ya makundi ambayo ni stakeholders ninyi tumeweza kuona nao na kuweza kuzungumza nao ili message yenu iweze kufika kwenye makundi mengi zaidi ya Watanzania. Naipongeza tume kwa kazi nzuri ambayo mnaifanya, na mimi nimekuwa nikienda kwenye maonyesho mara kwa mara. Utaona mabanda mengine yanaweza kukosekana kwenye wizara yenu, lakini banda la Tume ya Kurekebisha Sheria ni lazima iwepo. Niwaombe Watanzania wanaokuja kwenye viwanja maonyesho ya Nane Nane, viwanja maonyesho yanafanyika kwenye kanda, yako Dodoma, yako Simiyu, yako Mwanza, yako Morogoro, yako Mbeya, yako ukanda wa Tabora, yako Lindi, maeneo yote ambayo viwanja vya maonyesho vinafanyika, kama kuna banda la Tume ya Kurekebisha Sheria, ni waombe wananchi waweze kutembelea banda ili dukuduku zao, kuiwa kwao, maoni yao, mtazamo wao kuhusu sheria tulizo nazo na kila ambacho wao wanadhani wangeweza kifanya. Sasa hivi watu wanaandika tu WhatsApp. Hebu wapate nafasi kwenda kwenye banda la tume waweze kupata elimu, wawasilishe concerns zao, na nami tume itazingatia maoni kwenye kufanya marekebisho ya sheria ambazo ni kwa maslahi ya nchi yetu sisi kama Watanzania. Asante sana.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, nakushukuru kwa kutupongeza. Asante sana. Tunazipokea pongezi zako za tume, lakini vile vile umetuelekeza hapa tutumie nafasi yetu kutoa elimu kwa kuzunguka kwenye mabanda kuhusiana na tume. Tutaendelea kujitangaza kwa kutoa elimu na majukumu tunayoyafanya. Lakini pia Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kwa ruhusa yako nikujulishe kwamba kwa sasa hivi tume tunafanya utafiti juu ya mfumo wa sheria dhidi ya makosa ya maadili nchini Tanzania. Sote tunafahamu kumekuwa na mmomonyoko mkubwa sana wa maadili nchini Tanzania. Moja ya makosa hayo ya maadili ni pamoja na ushoga. Kwa hiyo Mheshimiwa, tunafanya huo utafiti kuhusiana na masuala mazima ya mmomonyoko ya maadili ikiwemo swala la ushoga, ubakaji, ulawiti, usagaji, masuala mazima ya madangulo na kadhalika na kadhalika.
Yapo mambo practically mimi nimekuwa mkuu wa wilaya na mkuu wa mkoa, nimekutana na baadhi ya hizi kesi ambazo unazungumza sasa hizi za ubakaji na vitu vingine. Pamoja na sheria, ni vizuri jamii yetu ielimishwe, kwa sababu watu wanaoharibu hizo kesi pia ni wanajamii wenyewe. Mtoto anapatikana ana mimba, Ana miaka chini ya 18. Mnaenda kwenye ofisi ya serikali, DC, mkuu wa mkoa. Mnaenda kwenye hatua. Kwenye process ya hatua, mtoto mzazi siku ya kwanza ni mkali sana. Baadaye mzazi ama baba ama mama anaamua kukubaliana mtoto wake kuharibu kesi. Mmeenda kwenye mahakama, binti anafika anasema mimi huyo mliyemkamata si aliyenipa mimi mimba, simjui. Lakini papo mahala mzazi anaambiwa kule na familia ya kijana aliyefanya kitendo cha mimba kwamba sasa huyu akifungwa mtoto atahudumiwa na nani? Kwa hiyo kuna aina nyingi ya kesi ambazo zinakuja ambazo zinahitaji hekima sana. Zinahitaji hekima sana. Zinahitaji hekima sana. Ambayo ni hekima ya wanajamii kuweza kupata elimu na uelewa pamoja. Uelewa pamoja. Na ikiwa ni pamoja na wazazi walezi kutoka kwenye tamaa ambazo hazina sababu. Yapo matukio ambazo huwezi kuyahimili. Mathalan mtoto amebakwa chini ya miaka 10, chini ya miaka 12, chini ya miaka 13, chini ya miaka 14, chini ya miaka 15. Unaona tukio mpaka damu inakusisimka. Mpaka damu inakusisimka. Kwenye aina hiyo ya tukio, moja inahitaji ushirikiano wa makundi mengi. Mzazi mwenyewe na chombo cha kutoa haki. Chombo cha kutoa haki. Utaona kuna matukio mengi ambayo mtu mwingine anaweza kaonyesha yaka abuse even the professionalism. Kwamba tunafikaje hapa? Kwa sababu unamuona mtu ethically ameabuse professionalism yake. Ameabuse hata ule unasema ile hofu ya Mungu. Kuna watu wanafanya unaona hivi kweli hata hiyo hofu ya Mungu haipo. Sasa yapo mambo unaweza kusema hayahitaji hofu ya Mungu. Yanahitaji wewe mwenyewe ethically kwamba hiki siwezi kufanya. Mtoto amebakwa na miaka 6, anakuja hapa ameharibiwa maumbile yake. How can you compromise rushwa kwenye jambo la aina hiyo? Una compromise vipi kuharibu kesi ya aina hiyo? Una compromise vipi? Kwa kuna vitu vinakuwa kwamba why did you go to school? Kwa nini upewe kazi ya kuwa mchunguzi? Kwa nini upewe kazi ya kuwa mpelelezi? Kwa nini upewe kazi ya kuwa mtoa hukumu? Kwa nini? Kwa nini? Kama unaweza ukaabuse kesi ya mtoto amebakwa na miaka 6, miaka 7, miaka 9, miaka 10, 11, 12. Lakini huyu mtoto ambaye sasa ana kesi ya ujauzito, mzazi amekuja day 1, mtoto wangu amepewa ujauzito. Baadaye wameenda kule, wamekaa familia, wamekubaliana bana, ng'ombe watatu hawa hapa, tunaomba hii kesi. Mtoto anakuja hapa anafundishwa kukataa. Akifundishwa kukataa, vyombo vya kutoa haki vinakuwa abuse kwamba vimeongwa. Kwa ni lazima jamii yetu sisi iweze kuelimika. Yapo mengine ambayo sasa ni kacha mpya inakuja kwenye jamii, swala la ushoga na usagaji. Hapa the concern ni kwamba hivi ukimpata mtumishi whether kwenye sekta binafsi au government mwenye vitendo hivyo, sheria zetu ziweje kwenye mwongozo wa ajira? Lazima tu define. Lazima tu define. Otherwise tunaisha kusema fulani ni msagaji, fulani ni shoga. Sasa mkimpata, sasa ni lazima sheria zetu sasa zianze kudefine. Moja ya mambo yatakao kuondosha kwenye utumishi wa umma, si ndio? Si yako pale yametajwa, usipokuwepo kazini siku 5 utapewa barua yenye hivi na hivi. Je, akithibitika mtu huyu ana vitendo hivi? Twende kwenye sheria, tutoke kwenye hisia, twende kwenye sheria, tu define pale kwenye sheria. Twende kwenye sheria. Hivi ukimpata mtu mko naye pale ofisini ana vitendo hivyo, mwajiri amfanyeje? Si ndio? Leo mkishabuziana kwenye mitandao, mwajiri amfanyeje? Hivi sisi kama mwajiri, whether ni private au ni government, amfanyeje? Ili kesho usio kusema mwajiri amemwadhibu, mkienda kwenye kutoa haki wakwambia sheria ipi? Ni wapi kwenye mwongozo wa ajira vitendo hivi vimetajwa kwamba utapoteza kazi? Hivi tunamsuspend, tunamfukuza, tunampa onyo, tunafanyaje? Sasa ninyi mfanye hiyo kazi pia ya kushauri.
Sawa mheshimiwa, nalipokea.
Mfanye hiyo kazi ya kushauri.
Nalipokea na
Na ndio maana nikasema ni lazima taasisi ipate visibility. Visibility, tupate maoni na mawazo ya watu, twende kwenye hatua with the documentation. Haya mambo yote hayo yanayozungumzwa yakimpata mtumishi, haijalishi ni wa serikali au ni wa sekta binafsi, kwani sheria yetu ya ajira inasemaje kwenye matendo ya aina hiyo kwa Tanzania?
Tuweke kwenye maandishi.